Tukiwa bado tunaendelea miongoni mwa makosa ya wale watu ambao wanaosali, adamu tumaaninati fi salah, ni kutokuwa na utulivu, ni kutokuwa na utulivu katika ibada ya sala. Waliyulama, na ifahamike na ijulikane, anna alkhushu'a fi salah, jambo la kuwa mnyenyekevu na kuwa na khushuu katika ibada ya sala, huwa lubuha, hicho ndiyo kiini cha swala yenyewe. Kule kuwa mnyenyekevu, kule kuwa na utulivu kwenye ibada ya sala, hicho ndiyo kiini, hiyo ndiyo injini ya swala yenyewe. Wa huwa min a'dhami asbabi tumaninati alqalbi, nayo ni miongoni mwa sababu zilizokuwa kubwa tumaninati alqalbi lissalati, kuwa na utulivu kwenye ibada ya sala, wa rahatuhu, na kuisiraha wakati unasali ndani ya swala kama hiyo. Wakad jaala Allahu alkhushu'a fi salati, na hakika amejalia Mwenyezi Mungu jambo la khushuu katika ibada ya sala, awali sifati almu'minin, ndiyo sifa ya kwanza ya wale waumini. Hina dhakara sifatihim, pindi alipotaja sifa za waumini. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Waumini wa aina gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wana khushuu, wana unyenyekevu. Lakini leo maa alasafi shadid, unaweza kumkuta mtu anaswali shekhe, anapiga gita shekhe, arudi hapa shekhe, hajakaa vizuri, hajakaa vizuri. Ah, shekhe vipi? Mbona kabla hujaingia kwenye swala alikuwa huwashwi? Huyo ni sheitani shekhe, ambaye anakufanya usiwe na utulivu, usiwe na khushuu katika ibada ya sala shekhe. Watakiwa uwe mnyenyekevu, kwa sababu hii ndio sifa ya waumini pindi wanapokuwa wanaitekeleza ibada ya swala. Kaangalia Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qala lirrajuli, alisema kumwambia mtu mmoja, alladhi lam yatma'inna fi salati, ambaye hakuwa na utulivu, hakuwa makini, hakuwa na khushuu kwenye ibada yake ya sala. Alimwambia nini Mtume? Irji fasalli, rudi ukasali, fa innaka lam tusalli, hakika hujaswali. Hadithi hii ni ndefu, nimechukua mahalu shahid, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kana fil masjid, alikuwa yuko ndani ya msikiti. Bwana mmoja akaingia, faqaraa alayhi salam, akamtolea Mtume sallallahu alayhi wasallam salam, faqala wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana akasimama asali pale, akasali mpaka alipomaliza sala yake, akarudi kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali tena, hujasali wewe. Yule bwana akarudi tena mara ya pili, Allahu akbar, akaswali kama alivyosali kwa mara ya kwanza, akarudi kumsalimia Mtume. Mtume akamwambia tena irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, hujasali wewe. Mpaka mara ya tatu yule bwana akaona da, huu sasa ni mtihani. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu nielimishe swala ikoje. Ndipo hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumfundisha swala jinsi inavyoswaliwa. Lakini leo sisi swala zetu tunaswali kama huyu bwana. Mtu anaingia pale, Allahu akbar, Suratul Fatiha inavyosomwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajiuliza, huyu mtu kasoma Suratul Fatiha vipi? Yani ina maana sekunde kadhaa, Allahu akbar, hajatulia kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida, hajanyooka vizuri wala kupata utulivu kwenye mgongo wake, Allahu akbar, hajakaa vizuri, Allahu. Sasa swala ya aina gani? Kalghurabi, kama mfano wa kunguru, kazi yako wewe kudona tu, kudona tu, kudona, alafu ukitoka hapo 5 minutes swala imekwisha, unakwenda nyumbani. Swala ya aina gani hiyo?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali, anaposwali akiwa kwenye kurukuu, masahaba ridwanullahi alaihim wanasema anarukuu kiasi cha kwamba mpaka twaona Mtume kasahau kama kuna samia Allahu liman hamida. Na anapotoka kwenye kurukuu akasema samia Allahu liman hamida, anaposimama sawasawa mpaka viungo vinarudi mahala pake, anasimama mpaka maswahaba wanasema huyu bwana amesahau kama kuna kusujudu. Hii ndiyo swala ya Mtume. Lakini leo ukiswalisha swala ya aina hii, bwana we, utaanza kuambiwa maneno mengi. Shekhe bwana, swala ya namna hiyo bwana yatukumbusha wapi? Mbali bwana, tuko na ngamia huko, tuko na kondoo, tuko na ng'ombe huko bwana. Fanya fanya watu wakatafute maisha. Aina tadhabu, nakwenda wapi? Huyo ambaye mnayemkimbia kwenye swala ndiye ambaye anayewapa riziki. Sasa ikiwa swala yenyewe ni ya majungu majungu kama hii, wamtegemea anayekupa riziki, atakupa riziki ya aina gani wewe? Lazima tuwe na utulivu katika ibada ya sala. Lakini utamkuta mwingine shekhe, yuko kwenye swala shekhe. Sasa washangaa huyu mtu huku amwangalia nani wakati anatakiwa aangalie mbele? Mtu kabisa yuko hivi. Ya jamaa, ittaqullah, muogopeni Mungu shekhe. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6667, Muslim kaipokea kwa nambari 397, Sheikh Albani kaisahihisha fi asli sifati salah, kitabu nambari 1 ukurasa ni 181.